Sheikh Samiri ametumia busara kubwa sana, Mwenyezi Mungu amuongezee. Kwanza amefungua madrasa, kisha ndio tufungue msikiti. Bila ya kwenda madrasa msikitini ungii. Msikiti, madrasa ni sehemu za Waislamu. Kwa namna mtu atakao kujifanya ni Muislamu lazima awe na msikiti na madrasa. Nikinena msikiti ni mahala pa ibada, nikinena madrasa ni mahala pa masomo. Lakini si lazima ibada ifanywe msikitini wala masomo yafanywe madrasani. Ukiweko msikitini waweza ukafanya ibada, na ikiwa huko msikitini wakati wa ibada umekushikia, popote waweza ukasali na ukafanya ibada zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura. Moja katika khawaisi ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepewa na Mwenyezi Mungu ni hii ardhi ambayo sisi tuishi juu yake. Muislamu ana uwezo wa kufanya ibada mahala popote ambapo kwamba ni yula ardhi. Muislamu aweza akautumia mchanga wa ardhi akausafishia akiwa na janaba, akiwa na hadath. Lakini sura za Waislamu zaonekana kukiwa na misikiti, kukiwa na madaris. Na hiki ni kitu wenyewe tumezitaka. Tulipoona hakuna eneo la msikiti kwa upande huu, wala hakuna madrasa ambayo yaweza ikatosha kwa watoto tuliokuwa nao, tukaomba, tukapenda, tukasisitizana tujengeni msikiti. Kujenga msikiti, kujengwa madrasa sio jengo, ni nyoyo. Sababu ukiweko madrasa, ukiweko msikitini, wajengwa moyo wako. Moyo wako ukiwa mzuri, basi utayaona yote ni mazuri. Lakini ule wako ukiwa moyo wako si mzuri,